Mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Kijana, utajiri haupo kirahisi kama hivyo unavyofikiria. Utajiri ni lazima upambane. Uko tayari kwa sharti la mwisho ama hauko tayari?
Nipo tayari mzee wangu.
Vizuri. Wacha hayo. Makaburi ya nyumbani kwenu yako sehemu gani?
Makaburi yetu sisi Yapo bondeni huko.
Ndio. Baba yako bado yuko hai au ameshakufa?
Mimi babangu amefariki.
Babu yako je?
Wote wamefariki.
Sasa naomba unisikilize. Unatakiwa ukalale kwenye kaburi la mmoja wapo ndani ya masaa 7 katikati ya kaburi. Ukishatoka kulala kwenye hilo kaburi, basi uje hapa katika chilinge changu nikakuonyeshe utajiri wako ulipo.
Sasa mzee wangu, hivi nikienda kweli hizo utakuja kunionyesha?
Bibi, bela ukae kuna ugeni bibi we. Ukae kuna ugeni bibi, bwela ukae kuna ugeni bibi we. Ukae kuna ugeni bibi, bwela ukae kuna ugeni bibi we. Ukae kuna ugeni bibi, bwela ukae kuna ugeni bibi we. Ukae kuna ugeni bibi.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Uwe mke wangu halali. Tafadhali naomba unielewe.
Kudula, wewe fika unajua kwamba hili jambo haliwezekani. Yaani kile tulichokifanya pale, mimi natamani tu yule mwanaume wangu arudi. Yaani nimefanya vile ili tu mwanaume wangu arudi anioe. Ila sijafanya vile yani kwa maana nyingine yoyote. Yaani mimi ninachokuomba kama umeamua kunisaidia, nisaidie tu kwa moyo mmoja. Yaani umeamua kunisaidia, nisaidie tu basi. Lakini hatuwezi kufanya chochote. Siwezi kufanya chochote kile. Bado nampenda mtu mwingine, yani moyo wangu uko kwa mtu mwingine. Siwezi kutengeneza mahusiano na wewe.
Chozi, mbona unazungumza maneno makali hivyo? Mimi nahisi binafsi yako nahisi unazungumza uko sawa, ila mimi naumia. Chozi, mimi ni mwanaume. Vile vile mimi nina moyo. Naumia sana Chozi. Unajua mimi sasa hivi nashindwa kufanya kazi yoyote. Nashindwa mpaka kwenda msikitini kwa ajili yako. Swala zilikuwa zipo 5, lakini sasa hivi swala zipo 2 tu. Na kuwaza wewe. Tafadhali naomba unionee huruma. Nakupenda sana Chozi.
Na mimi nimekuomba hilo jambo haliwezekani.
Sawa, nikuache kachote maji.
Haya, sawa.
Haya. Chozi, tambua na uelewe Kudula nakupenda sana.
Acha mambo hayo bwana.
Nyamaza. Nyamaza.
Yes. Nyamaza binti yangu.
Pole. Ah, tuongee sasa, nyamaza. Nyamaza tuongee. Nyamaza binti yangu. Ah, vuta pumzi, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Haya.
Mama. Sio sielewi mama, sielewi.
Nyamaza binti yangu. Hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Nyamaza. Haya. Nyamaza sasa. Nyamaza.
Huyo binti anataka kumuoa mumeo unamfahamu?
Ndiyo mama.
Anaitwa nani?
Anaitwa Somoe.
Somoe? Anatoka ukoo gani?
Mzee Kama.
Oh. Kumbe ukoo wa mzee Kama. Ni mjukuu wake, mtoto wa Sauda.
Ndiyo mama.
Sasa sikiliza nikwambie. Siku zote wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Lakini mimi nakataa. Unanielewa mwanangu?
Bado sijakuelewa mama, unamaanisha nini?
Utanielewa tu, ndo nataka nikufahamishe sasa. Najua maumivu unayopitia mwanangu. Mumeo kuongeza mke yuko sawa kisheria.
Na leo umeamua mapema.
Wewe acha tu mama. Leo angalau nimeamka vizuri.
Na bora tu tule chakula mapema maana nakujuaga.
Karibuni.
Asante. Vipi shoga?
Safi, wazima?
Salama.
Unatoka?
Tunatoka huko kwenye mihangaiko yetu.
Nyie tena.
Mamako jambo.
Mama jambo.
Anaendeleaje?
Kidogo afadhali kuna nikajipumzikia.
Unajifungia siku hizi.
Sasa unajua mama ajisikia vibaya, atamsaidia nani kazi hapa nyumbani?
Huyu anatutenga.
Hey, Salma, mama ajisikia vibaya, nikisema mimi niondoke hapa nani atafanya kazi?
Basi shoga yangu, wewe endelea na kazi, tutakutana baadaye, mimi nitakuja.
Mje kweli, msinongopee.
Tunarudi.
Salma kweli.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri yako.
Uko poa Shogile?
Niko poa.
Mambo vipi?
Poa. Haya.
Uko poa?
Mnatoka wapi?
Tumetoka kwa Mama Juma. Tukapitia hapa kumsalimia mama mgeni, tukapita na hapa kwako. Kama kawaida yetu.
Haya, karibuni.
Asante, tunao kwenye udobi.
Namsaidia mama tu mara moja.
Haya, endelea na udobi,
sisi tunaondoka. Haya.
Bye.
Bye.
Shikamoo mama. Mama, ujambo Salma?
Jambo. Shikamoo.
Mama, ujambo Mbuke?
Jambo.
Mmetoka wapi?
Tulienda huko kutembea.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri yako.
Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Unachotakiwa kukifanya binti yangu ni kwenda kule kwa Somoe ukamwambie asikubali kuolewa na mumeo, kwa kuwa maumivu ya moyo na yafahamu, na kama yeye mwenyewe ni mwelewa, basi na yeye atakuelewa vile vile. Unanielewa binti yangu?
Mama, hivi unahisi Somoe atakubali kweli?
Atakubali. Nilishakwambia sio kila mwanamke ni adui kwa mwanamke mwenzie. Hapana. Mimi naamini ukiongea naye atakubali. Unanielewa binti yangu?
Nimekuelewa mama, ngoja nikajaribu kuongea naye, ila sina uhakika kama atanikubalia.
Kuwa na imani mwanangu. Mwanangu, usije ukatembea na rafiki wa mumeo kwa kulipiza kisasi eti mumeo anataka kuongeza mke wa pili. Hilo litakuwa ni kosa kubwa sana umelifanya katika maisha yako. Umenielewa mwanangu? Najua unachopitia. Jitahidi.
Sawa mama.
Haya, nenda.
Lakini uniombee.
Nakuombea mwanangu, wewe nenda tu, usiwe na shaka.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri yako.
Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Mboki. Hello?
Hello baby.
Mboki.
Nishafika hapa kwa mama.
Ah, sawa mpesi.
Mwanaume anataka kunioa. Huyu hapa.
Mama, shikamoo.
Marahaba za huko.
Ah, namshukuru Mungu, sijui nyie huko.
Salama, niambie.
Sasa mama, niliongea na mwenzangu hapo Mboki kwamba akupe simu tujadili swala la ndoa.
Ndiyo.
Mimi nimelipitisha na liko vizuri, halina tabu juu ya hilo.
Sawa.
Kama unavyoelewa, nyie majirani sana na Chozi. Kwa hiyo hata jambo letu tunapotaka kulifanya, nahitaji ndoa iwe ya siri sana. Kama kuna kitu cha kuzingatia ni hicho mama.
Sawa baba, sawa.
Kwa sababu hata mimi ujio wangu huko sitakuja na watu wengi, nitakuja tu na rafiki yangu.
Sawa baba, sawa.
Haya mama, basi mpe Mboki simu.
Haya.
Hello baby.
Sasa nisikilize kwa makini. Nitakutumia kiasi cha shilingi milioni 1.
Eh?
Nitakutumia kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya maandalizi ya ndoa yetu.
Sawa, asante.
Haya, asante.
Haya baby.
Mama, dakika moja. Nimesikia shoga yangu. Milioni 1 inaingia sasa hivi kwenye simu yako. Sasa sikia, mimi nina shida ya laki hizo tatu tu nikafanyie mambo yangu.
Wewe Salma wewe. Unajua unanishangaza. Hiyo pesa haijatumwa. Pesa ya maandalizi ya harusi. Au unataka laki tatu nikupe ili ufanyie nini shoga yangu?
Wewe Mboki wewe. Kumbe kwenye hela ndio unabadilika hivyo. Nilikuwa sikujui.
Salma shoga yangu, unanikosea mwenzi hata siko hivyo. Hii pesa tu ya maandalizi ya harusi na kama una hebu kwanza tumuulize mama.
Mama, hey, shoga yangu. Basi, nashukuru. Asante. Olewa salama eh?
Ha.
Chozi. Niambie.
Kuna taarifa nataka nikupe.
Taarifa gani?
Mboki anaolewa.
Anaolewa? Hongera yake. Anaolewa na nani?
Anaolewa na ule mwanaume alokuacha wewe.
Unasemaje?
Nini nyinyi tena hapo? Eh? Kuna nini tena hapo? Eh?
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri Kila mtu asiri yako.
yako. Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako. Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako?
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako,
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako,
Aya, kila mtu asiri yake, kila mtu asiri yake.